Ninaitwa GUYTON Anselim.
GUYTON Anselim. Muda mrefu bwana.
Ah, kabisa muda mrefu. Tunashukuru Mungu bwana. Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Kabisa.
Bwana, huyu rafiki yangu wa muda mrefu sana na enzi zetu tumefanya mambo mengi sana, mambo mengi sana. Nimefurahi sana kwa sababu bado anaendelea mbele na anafanya vizuri sana. GUYTON, umeanza kuja kwa kasi sana na nadhani ile ndoto yako ya muda mrefu sasa imeanza kutimia. Unalizungumziaje hili swala? Yaani unajiona wapi sasa hivi na ukilinganisha na kule ulikotoka mwanzoni?
Ah, asante sana. Nilipotoka actually ni mbali. Namshukuru Mungu kwamba ananipigania mpaka hapa nilipofika. Najiona kama kuwa kwenye Next Level it's a family, it's more than a team. It's a big family ambayo imenilea muda mrefu. Naweza kusema kwamba kwenye ministry yangu muda mrefu sana nimekuwa Next Level na imenilea, na thank God kwa hapa nilipo I'm doing good.
Kuwa kwenye party Next Level imekuwa na faida gani hasa kwako?
Asante sana. Kwa kwenye part ya Next Level, kwanza tunafahamu kwamba Next Level imeanzishwa na Pastor Sam. Yeah, and from Pastor Sam ambaye ndo mbeba maono wa Next Level. Nimekuwa najifunza mambo mengi sana. Mambo mengi sana, lakini kimoja kikubwa sana ambacho naweza nikasema it's humbleness. Ule unyenyekevu wa kushuka na kuwa settled, kumwacha Mungu ainuliwe and kujifunza vitu kwa ajili ya watu wengine. Yaani unajua kuna watu wengi kwenye timu na ukiwa unajikuta wewe kwamba ndo unajua zaidi kuliko wengine, utabaki pale pale na utakuta wengine wanakuja wanakupita wanaondoka. Kwa hiyo ile humbleness na kukubali kila mtu, kwa sababu you never know Mungu atamtumia nani kwa ajili yako. Yule ambaye unamuona kwamba wa kawaida, yule yule ndo Mungu anaweza akamtumia, alafu kwa sababu unamchukulia poa unabaki pale pale, yeye mwenzako anaenda. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kitu ambacho tunajifunza kikubwa kwenye timu ni humbleness. Yeah.
Najua mara kwanza ulikuwa Next Level, lakini ulikuwa hujapewa nafasi zile za kuhudumu kwa ku lead. Ilikuwaje first time unaanza kulead sasa kwenye event kama hizi kubwa za Next Level? Ilikuwaje kwako?
Kikubwa kwanza kwenye Next Level kuna stages za kupitia. Mtu ukijiunga Next Level, kuna wakati ule ambao umejiunga kama mgeni kabisa, utawekwa bench kwa muda fulani hivi, utakuwa unakuja mazoezi, unafanya mazoezi, unasugua bench sana.
Unasugua.
Yeah. Actually tunapenda kumwangalia mtu pia na userious wake pia katika huduma na vitu kama hivyo, consistent ya mtu kuja kwenye mazoezi na ule ukaribu, yani kama kweli iko ndani ya moyo wake au tu ameona tu tunavyohudumu weekend worship, basi akapandwa na nini akaja tu anataka kujiunga. Siku mbili tatu amequit. Hiyo kitu tunajaribu kuitengeneza. Kwa hiyo utakuwa kwa muda fulani tunakuangalia, then utaanza kuhudumu na timu mdogo mdogo, taratibu taratibu. Sasa mimi ndio ilianza hivyo kwa muda mrefu sana. Actually mimi nimekaa muda mrefu sana Next Level, kama miaka mitatu minne. Niko tu kule nyuma basi naruka ruka tu hivi nini.
Nilikuwa nakuona kipindi hicho.
Yeah, a long time. Lakini namshukuru Mungu kwamba kwa wakati wake amenipa neema ya kwanza kuwa kiongozi kama worship leader, mmoja wa worship leaders katika timu ya Next Level. Na kwa kweli siku ya kwanza wakati na hudumu, kwa kweli kuna uoga fulani, lazima utetemeke fulani hivi, lakini Mungu alitutia nguvu, naendelea.
Ulikuwepo.
Unajua hata sasa hivi ukisikia kwamba unaenda kuongoza ibada, unaenda kuongoza nyimbo, bado yani kuna ile hofu, yani bado kuna kutetemeka. Unajua hutakiwi kumzoea Mungu wala madhabahu. Yani kwenda tu kwa sababu mimi nifanya jana leo nitafanya, hapana. Yani nalia sometimes I go and pray masaa mawili matatu, unaomba Mungu mpaka hadi inaeleweka. Yeah.
Huyu ni GUYTON Anselim, mtumishi wa Mungu ambaye yuko hapa Next Level na anafanya vizuri sana. Mimi nimekuwepo tangu mwanzoni kabisa mwa ibada ya leo, nimeshuhudia akiperform na nguvu za Mungu zimekuwa nyingi sana. Mungu amekuwa akimtumia kwa namna fulani ya kipekee sana. GUYTON, wazazi wanaichukuliaje huduma yako au wazazi wana mchango gani kwenye huduma yako?
Kwa kweli wazazi wangu, mzee Dr. Anselim Moshi pamoja na mama. Actually wazazi wangu mimi wamefanyika baraka sana kwangu. Mimi wazazi ninamshukuru Mungu kwamba nimepata neema ya kuzaliwa kwenye familia ambayo nimekuta wazazi wangu wameshaokoka, baba ameokoka, mama ameokoka. So nimelelewa katika yale maisha fulani hivi ya kanisani. Mzaliwa tunaenda kuwa dedicated kanisani hivi. Kwa hiyo Sunday school sana, yani vile vitu tumepitia sana.
Lakini hiyo haisingesaidia kama mimi mwenyewe singefanya maamuzi ya kumpokea Bwana Yesu na kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Lakini kikubwa wazazi wangu, they are playing a big part. Leo wakati ninatoka nyumbani najiandaa, namwambia mama, leo nina kwenye weekend worship nitaenda kuhudumu na nini. I always tell my mom to pray for me and anafunga sometimes, he really pray. I say I really appreciate this mama.
Mama Guyton, Mungu akubariki sana.
You're the best. Amen. Yeah, sure. Ananiombea sana. My dad is praying for me. Anasafiri huku na huku lakini still ananiombea. Ananisaidia ninapokwama. No, mimi sometimes bado mwanafunzi, sometimes nakosa hela kuja kwenye mazoezi, nakosa hela ya uniforms, but they support me a lot. Support me a lot.
Wow.